السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Enyi Waislamu, kusadikisha kulikoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika usia huu ni at-tasdiqu fil qawli wal amali wal i'tiqad, kusadikisha alikoamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kusadikisha katika kauli na matendo na i'tiqad. Alivyosema, ya ayyuhalladhina amanu taqullah, enyi ambao mmeamini muogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala sawa sawa. Wakunu ma'a sadiqin, na kuweni na sadiqin. Sadiqin ni wenye kusadikisha matendo yao, yani matendo yao yawe ni matendo ya khairi yanayosadikisha vitendo yao, yanayosadikisha wanayodai wanayaamini. Kwa hiyo as-sidqu, ukweli ni kufuata maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika vitendo na itikadi na maneno, na huyo ndio mkweli. Mtu huyo ndiye anayehesabiwa na kusifiwa kuwa ni mkweli. Kwa mantiki hiyo tunaona baadhi almuslimin wa baadhi man yantasibuna lililm, baadhi ya Waislamu na baadhi ya wanaojinasibisha na ilmu, bali wanaojinasibisha na sunna, wanatetea au kukhafifisha ubaya wa bid'a, wanatetea au kukhafifisha ubaya wa bid'a kwa njia moja au nyingine. Wala shakka kwamba hadhihi jarimatun a'zamu min jarimati fa'iliha, kosa hili ni kosa kuliko kosa la mfanyaji, kosa la anayehalalisha bid'a kwa hoja kwamba ikhtalafa alulama fi dhalik, wameikhtilafiana ulama katika hilo. Wakasema pia qad yuthibuhum Allahu fi bid'ihim, Allah anaweza akawapa thawabu kwa bid'a zao, kwa makusudio yao, wakinasibisha maneno haya na mmoja katika ahli ilmi as-salafiyin al-kibar. Ayuha nnas, enyi watu, Allah subhanahu wa ta'ala ametahadharisha kunako na bid'a na uzushi, na Mtume sallallahu alayhi wasallam tumeona ametahadharisha na bid'a na uzushi. Na sisi katika dini hii Allah subhanahu wa ta'ala ametuelekeza, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul, mkiikhtilafiana katika jambo lirudisheni kwa Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume. Idhan, awalan, jambo lolote Ambalo limekhalifu nas iliyokuwa ya wazi haliwezi kufanywa kuwa ni khilafu, kama ambavyo tumebainisha na tunazidi kubainisha. Wa min dhalik, na katika hayo ni bid'a ya maulid, bid'a ya khitma na bid'a zingine. Hakuna khilafu kati ya ahli alilm as-salafiyin al-mawthuqin, bali kuna kauli za kukhalif haq, za kukhalifu nas iliyokuwa ya wazi. Allah subhanahu wa ta'ala ametahadharisha kunako watu wa bid'a, akasema: wa idha ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yakhudhu fi hadithin ghayri wa imma yunsiyannaka ash-shaytan fala taq'ud ba'da adh-dhikra ma'a al-qaumi adh-dhalimin. Wa idha ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina, utakapowaona wale ambao wanaongea kinyume katika aya zetu, wakaongea bila ilmu, wakazusha, wakaingiza mambo sio na mengineyo, fa'arid anhum, watu hawa achana nao, kaa nao mbali, hatta yakhudhu fi hadithin ghairi, mpaka wabadilishe maneno, wazungumze haki na sunna badala ya kuzungumza bid'a na shirki na kufru na upotevu. Wa idha ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudhu fi hadithin ghairi, mpaka wabadilishe maneno, wazungumze maneno ya haki na maneno ya sawa, wazungumze sunna, wasizungumze bid'a, wazungumze tauhid, wasizungumze shirk. Wa imma yunsiyannaka ash-shaytan, na kama atakusahaulisha shaitan ukaongea nao au ukawa nao katika baadhi ya wakati bila kuwakataza waliokuwa nayo, halafu ukakumbuka, basi utakapokumbuka, fala taqudu ba'da dhikra ma'a alqaumi adh-dhalimin, ukikumbuka baada ya hapo usikae na hawa watu madhalim. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala amewaita wazushi madhalim. Amesema al-Allama ash-Shawkani rahimahullah katika tafsiri yake Fathul Qadir, na leo katika ahlul ilm, hadhihi al-ayatu maw'izatun 'azima, hii aya ni mau'idha kubwa kabisa, liman yatasammaha bimujalasati al-mubtadi'a. Hii aya ni mau'idha kubwa kabisa liman yatasammah mujalasati al-mubtadi'a, kwa yule ambaye anahalalisha kukaa na watu wa bid'a, alladhina yuharrifuna kalam Allah, ambao wanabadilisha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuyapindisha, wayatalaabuna bikitabillah, na kawa wanachezea kitabu cha Allah, wa sunnati rasulihi, na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa nao katika vikao hivyo ambavyo ndani yake kuna uzushi na bid'a, akawa nao katika vikao hivi. Al-Allama Ash-Shawkani rahimahullah anasema Allah subhanahu wa ta'ala anawapa mauidha watu hawa, na watu hawa ambao yarudduna dhalika ila ahwaihim almudilla, wanarudisha mambo hayo katika matamanio yao ya nafsi zao zinazopoteza, wa bid'ahim alfasida, na bid'a zao mbovu. Fa innahu lam yunkir alaihim, hakika mtu huyo kwa sababu hajawakataza bid'a hizo ambazo wamezizusha mbele yake, wa yughayyiru ma hum fi, na akakataza. At-taghyir ina maana ya kukataza. Fa aqallu al-ahwal, basi hukumu ya chini kabisa, an yutraka mujalasatuhum au an yatruka mujalasatahum, aache kukaa nao maadamu wako katika hali ya kueneza bid'a na kuzungumza bid'a katika vikao vya bid'a, na yeye hatakikani kushiriki katika vikao hivyo, anatakikana awakataze na awatahadharishe watu kunako na hizo bid'a, na wala si kusema ikhtalafa alulama au si kusema jambo hili wanaweza wakapewa thawabu. Al-Allama Sheikh al-Islam al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah ameweka qaid kwa maneno yake akasema, idha lam yu'lam mukhalafata ash-shar' au idha lam yu'lam Au idha lam yaksud mukhalafata ash-shar', au maneno kama haya, isipojulikana kwamba mtu huyu amekusudia kuikhalifu sheria. Yani mtu akawa anafanya jambo akidhani katika dini, hajui maskini kwamba hii ni bid'a, huu ni uzushi. Mtu huyu kwa nia yake hii, laalla Allah akamlipa kwa nia yake hii, sio kwa ile bid'a aliyoifanya. Na hii ni kwa sababu hajui. Ama leo hii dunia nzima inafahamu mambo ya bid'a kwamba ni bid'a. Bid'a inajulishwa na inaelezwa na uzushi unazungumzwa kila uchao katika mitandao ya kijamii, katika vitabu, sauti mbalimbali, maandishi yametahadharisha kuhusu bid'a za maulid na khitma na zinginezo. Mtu huyu wa zama za leo akifanya huku anajua, haingii katika maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Halafu vile vile ahlul ilm pamoja na hivyo wamebainisha umakosa maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Nahnu ahlus sunna wal jamaa, sisi ahlus sunna wal jamaa tunapima maneno ya mtu kwa kulingana na dalili. Yakiendana sawa na dalili tunayakubali, yakienda kinyume na dalili hatuyakubali. Na yoyote anakosolewa katika dini hii ukiondosha Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama alivyoeleza al-Imam Malik radhiyallahu anhu au rahimahullah, akasema kullun raddun wa mardud, sote sisi au watu wote ni wenye kuradi na kurudiwa, isipokuwa illa sahibu hadha al-qabr, isipokuwa mtu mwenye kaburi hili, yani Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Imam Malik rahimahullah alikuwa ni faqih imam katika mji wa Madina. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimtahadharisha mtu mmoja anaitwa Dhul Khuwaisirati Tamimi. Alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume akawa anagawa ngawira katika ambazo zimepatikana katika vita. Akamwambia Mtume i'dil, akamwambia ye Muhammad i'dil fa innaka lam ta'dil, e Muhammad fanya uadilifu, hakika wewe hujafanya uadilifu. Fikiria, mtu anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam hujafanya uadilifu. Wakati huo mtu huyu amedhihirisha shahada, amesema la ilaha illa Allah. Alaysat hadhihi hasana? Hivi hili sio jema kusema la ilaha illa Allah? Ni jema, ni jambo jema kabisa kusema la ilaha illa Allah, bali ni thawabu mtu akisema la ilaha illa Allah. Pamoja na hivyo, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimtahadharisha mtu huyu, na as-sahabi al-jalil Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu akataka kumkata shingo yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia muache, hakika mtu huyu katika kizazi chake kuna watu watakuja, utawaona wanavyoswali, ukiswali nao swala yako wewe utaidharau, kwa sababu anaweza akaswali dhuhuri nusu saa, wewe ukaswali dakika 10 tu, ukadhani yeye ndiyo mcha Mungu kuliko wewe. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watu hawa yamruquna min ad-din kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiyya, wanatoka haraka kwenye dini kama ambavyo mshale ukiingia katika kiwindo unavyotoka kwa haraka, mshale mkali ukaingia ukachomoza upande wa pili, ambao mshale huu haujapatwa na athari yoyote, si ya damu wala nyama wala chochote, kwa ule haraka wa kupita. Maana yake ni kwamba watu hawa ni wepesi zaidi wa kutoka katika dini, hata kama wanadhihirisha kwamba wanaswali sana, hata kama wanadhihirisha kwamba wanaweka sana sunna. Na hawa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema nikiwadiriki nitawaua, na hao ni makhawarij ambao walimuua Ali ibn Abi Talib, ambao walimuua Uthman ibn Affan na wengineo katika masahaba radhiyallahu anhum. Hao ni wazushi, pamoja na kwamba wametamka shahada, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatahadharisha bila kusema wana mazuri. Idhan, kauli ya kusema huyu mtu wa bid'a lakini ana mazuri tusimwache moja kwa moja ni qaulun batil. Ukiambiwa huyu ni mtu wa bid'a tahadhari naye, ukiambiwa huyu ni mzushi tahadhari naye. Mtu yoyote ambaye anahalalisha almaulidi nabawi na khitma, hata akidhihirisha kwamba ni mtu wa sunna, hata akijidhihirisha kwamba yuko na watu wa sunna, anasema maulidi ana khilaf, anasema mwenye kuyafanya maulidi anaweza kupata thawabu, mtu huyu si mtu wa sunna, najitenge naye.
Na mtu huyu ni hatari zaidi kuliko yule ambaye ni mtu wa bid'a moja kwa moja wa maulid, kwa sababu huyu anataka kuwapoteza vijana wa sunna na kuwatoa kwenye sunna au kuwafanya wawe ni mudhabdhabun, hawajitambui wako wapi. Wanawakubali mashekhe wote, wawe wa sunna wawe wa bid'a. Ayuha almuslim, mtu wa bid'a, shekhe yote wa bid'a, ihdhar minhu, jitahadhari naye, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya Kiyama kuna watu taka kwenda kunywa katika hodhi yake. Hii hodhi ni mkusanyiko mkubwa wa maji siku ya Kiyama ambao wanakunywa walioamini tu, na kila nabii atakuwa na hodhi yake, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye atakuwa na hodhi kubwa kuliko za wengine. Waumini wataingia katika hodhi hii, watu wa bid'a watataka kuingia. Mtume sallallahu alaihi wasallam ataambiwa, innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, ataambiwa wewe hujui wamezusha nini baada yako wewe Muhammad. Yani hao ni watu wa bid'a, alikuwa hajui Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni dalili kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui ilmu al-ghaib, sio kama wanavyodai miongoni mwa watu wa bid'a kwamba mashehe zao wanajua ilmu al-ghaib. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, fa aqul suhqan suhqan liman ghayyara ba'di, akae mbali akae mbali yule ambaye amebadilisha baada yangu, yule ambaye amebadilisha hii dini baada yangu akae mbali, sitaki kuwa naye karibu, hawezi kunywa katika hii hodhi, akae mbali, ni mtu muovu, ni mtu mbaya. Ayuha almuslimun, watu wa bid'a wametahadharishwa hapa duniani na vile vile siku ya Kiyama Mtume sallallahu alaihi wasallam atawakanusha katika hodhi yake. Nas'alu Allah subhanahu wa ta'ala at-tawfiqa was-sadad. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi sallama tasliman kathira. Amma ba'du, fa ya ayuha an-nas, enyi watu, Ibilisu al-la'in, Ibilisi aliyelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa na hasanat, baadhi ya hasanat, baadhi ya mambo mazuri. Pamoja na hivyo Allah subhanahu wa ta'ala alimlani na akaeleza kwamba ni shar, ni kiumbe cha shar, na akaeleza kwamba ni min ahli an-nar. Iblis alikiri kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni muumba wake, akasema qala, akasema rabbi andhirni ila yaumi yub'athun, e Mola wangu uliyeniumba nicheleweshe, nipe muda mpaka siku ya kiyama watakapofufuliwa. Kwa amekiri kuwepo Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile Iblis amekiri kuwepo kiyama. Iblis amekiri kuwepo kiyama. Tumeeleza kwamba wako watu ambao hawaamini uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, wako watu hawakiri kuwepo kiyama. Ibilisi anakiri, na hii ni hasana. Pamoja na hivyo, Ibilisi kwa hasana yake, kwa jema lake hili, hazingatiwi kuwa ni mu'min abadan, hazingatiwi kwamba ni mu'min au muislam, bali ni mal'unun matrudun min rahmatillahi kafirun, ni kiongozi wa makufar Ibilisu lain. Pamoja na hivyo Allah subhanahu wa ta'ala amemtahadharisha. Vile vile Dhul Khuwaisira at-Tamimi alisema la ilaha illa Allah. Pamoja na hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtahadharisha na wale ambao watotoka katika kizazi chake ambao ni makhawarij, walimuua Uthman bin Affan, Ali bin Abi Talib na wengineo katika masahaba, wana hasanat, walisema la ilaha illa Allah, bali wengine walikuwa ni mahufadhi wa Qur'an, kahifadhi Qur'an nzima, lakini katika makhawarij. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewatahadharisha. Idhan, kuwepo mtu au kuwa mtu ana mazuri si hujja ya kuhalalisha bid'a yake au ya kumsifu yale mazuri yake wakati wa kumtahadharisha, la yajuz. Walidhalik ahlul ilmi salafiyin, maulama wa kisalaf katika umma huu wa Kiislam wametahadharisha ashadda at-tahdhir min bid'i almuwazanat, wametahadharisha bid'a ya muwazanat.
Kwamba unapomtahadharisha mtu muovu lazima utaje na mazuri yake. Hadha batilun, hii ni batil. Bali mtu anapofanya uovu, mtu wa bid'a kueneza bid'a zake, yajibu at-tahdhiru minhu faqat, ni wajibu kumtahadharisha yeye peke yake, na mambo ya kutaja mema na mazuri hayako katika Qur'ani wala Sunna. Allah subhanahu wa ta'ala alitahadharisha Mayahudi na Manasara, Allah subhanahu wa ta'ala alitahadharisha munafiqun. Pamoja na hivyo hajataja mazuri yao katika upande wa tahdhir, alitahadharisha alafu ikawa basi. Idhan la taghtaru bi shakhsin adhhara as-sunnah wa huwa mukhalifun lis-sunnah, usidanganyike na mtu yoyote anayejidhihirisha kwamba yeye ni mtu wa sunna hali ya kuwa ana khalif sunna. Wa ya ayuha almuslim, ewe Muislam, elewa kwamba si kila Muislam au si kila anayejinasibisha na ilmu yuko katika njia ya sawa, si kila anayejinasibisha na ushekhe na kulingania yuko katika njia ya sawa. Hili jambo liko wazi, na ndio maana wakapatikana watu ambao wanawakufurisha masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar na Umar na Uthman, wakamsingizia mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kafanya maovu, wakasema hii Qur'ani imebadilishwa, nao ni mashia na wanajiita Waislamu. Ena wako wengine wanasema katika dini yetu, imani yetu, hatuamini kwamba Allah yuko popote pale, hatusemi yuko juu wala chini wala kukulia wala kushoto, hatuamini hivyo, kwa sababu ukiamini hivyo unakufuru. Ndio imani yao. Hadha imanu kufrin, imani hii ni ya kufru. Sasa mtu huyu akija akikulingania hivyo, useme kwa sababu ana ndevu, kwa sababu ana kanzu, kwa sababu ana kitabu muamini? La, lazima uelewe alyahud sa'u ila ifsadi hadha ad-din wa ihdath al-bid'a bishatta anwa'iha. Lazima ujue Mayahudi walienda mbio kuzusha katika dini hii, kuingiza watu au kuzusha mambo wakanasibisha na dini, na wakaingiza katika baadhi ya vitabu ambavyo ni fasida, vitabu vya batil, na ahli ilmu wakabainisha kwamba vitabu hivi ni vya batil, hadithi hizi hazimo, ni maudhua, maneno haya hayamo. Ahlul ilmu wamebainisha kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi tumeiteremsha Qur'an na sisi ni wenye kuihifadhi. Ai, hii dini, kuhifadhi Qur'an ndio kuhifadhi dini. Kwa hiyo msidhani kwamba Mayahudi waliacha kujaribu chokochoko za kuzusha mambo katika dini na kuyanasibisha na dini. Walijaribu kama walivyojaribu katika unasara, wakaingiza mambo yasiyokuwepo katika unasara, wakazusha mambo ya utatu mtakatifu na mengineyo. Hata katika dini hii walijaribu, lakini katika dini hii walishindwa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala aliahidi kulinda dini yake, na akasema la yatihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Hii dini haijiwi na batil mbele wala nyuma, kwa sababu ni uteremsho Qur'an, lakini ndio dini yenyewe ni uteremsho kutoka kwa Hakimin Hamid ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ighfir lana dhunubana wahdina ila sunnati wat-tariq al-mustaqim wa amiti al-bid'a wash-shirk.